Okay, kama kawaida, kama ilivyo dawa, kama ilivyo kawa. Msanii Alikiba tunafahamu juzi kati aliandika post ambayo ilikuwa kama inamsanua Diamond Platnumz, yo, mimi sitoweza kuonekana kwenye issue ya nzima ya Wasafi Festival, lakini vile vile alitusanua kwamba wawili hao kumbe kuna kitu mmoja wao amemfanyia mwenzie ambacho ni kibaya zaidi, na tukaona mwishoni ikawa ina trend sana issue nzima ya penseli. Labda nikukumbushe tu Alikiba alichoweza kupost siku ya kama siku tatu hivi zilizopita kuhusiana na issue nzima Diamond Platnumz kumwalika kwenye Wasafi Festival 2019 ambayo inakaribia kufanyika mkoani Dar es Salaam. Aliandika hivi nikinukuu, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Then kwenye bracket akaeka unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unanifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema. So hivi ndivyo ambavyo Alikiba aliweza kumsanua msanii Diamond Platnumz. Daily trend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Tukaona watu wengi sana wakawa wanapita na issue nzima ya penseli, Diamond mrudishia Alikiba penseli yake na issue kama hizo. Lakini watu wengi sana, ama naweza kusema wadau wa mziki, hatukufahamu ni nini ambacho penseli hiyo ambayo Diamond Platnumz alimwibia Alikiba na kwa nini sasa hivi anakuwa akijaribu kumsaidia kuitafuta penseli hiyo. Inaonekana tu wazi kwamba wawili hawa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ambacho watu wengi zaidi hatujakifahamu, na issue sasa hivi imekuwa kama haituhusu sana watu ambao tumekuwa tukisikiliza mziki wao. Mara nyingi sana tumeona watu, nazungumzia Team Kiba, Team Diamond, wamekuwa ni watu ambao wakiwachonganisha zaidi wasanii hawa wawili. Lakini hii issue Alikiba baada ya kupost hivi ilionekana kama watu hawa wawili wenyewe pia wamekuwa na migogoro fulani hivi ambayo ndio imesababishia mpaka kufika sehemu hiyo ambayo wao tumeona wameweza kufikia. By the way, watu wengi sana walitamani Diamond Platnumz aweze kujibu kutokana na post hii ya msanii Alikiba, lakini tuliona Diamond alinyamaza, na kama alipita nayo basi alipita nayo kiutani tu kupitia ukurasa wake wa Twitter. Tuliona aliandika tu issue ile ya penseli, nimesikia mtu kanibia penseli, issue kama hizo tu ndo ambazo aliandika. Lakini siku ya jana alipokuwa live kabisa kupitia Wasafi FM alikuwa na interview, na hapa ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa msanii Diamond Platnumz akaeka wazi kuhusiana na kile kitu ambacho Alikiba aliweza kukiandika. Lakini tu msanii Diamond aliweza kusema hivi, nilipata nafasi ya kuona alichokiandika Alikiba, lakini sikujua amemaanisha nini, lakini mie Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa kwangu na naheshimu sana kazi zake na kumchukulia kama kaka yangu. Sikuweza kujibu kwa sababu sikuwa na cha kujibu. Then hapo ndo mwisho ambapo Diamond Platnumz aliweza kuongea. Kwa hiyo imeonekana kama Diamond Platnumz yeye kiupande wake anaona kama haelewi chochote pia ambacho kimekuwa kikiendelea kama sisi, lakini kwa mujibu wake ni kwamba aliona kila kitu ambacho Alikiba amekuwa kikiandika na matamanio yake tu yeye ni kwamba alikuwa anatamani zaidi kumuona Alikiba akionekana kwenye show nzima ya Wasafi Festival. Watu wengi sana mtaani wamekuwa wakiamini kwamba Diamond Platnumz either kuna kitu ambacho alimfanya Alikiba, na hii ndio imekuwa ni sababu kubwa sana Alikiba kuendelea kuwa na chuki zaidi kwenye maisha yake ya kimziki, hususan akiwa anamuingizia tu swala zima la msanii Diamond Platnumz. Lakini hii yote kwa sababu watu wengi bado wameonekana hawajui, na watu wengi wanatamani lile neno ambalo Alikiba liliweza kulisema kwamba Diamond Platnumz akiendelea basi atamweka uchi, na hisi watu wengi sana wanatamani kulisikia, labda tujue ni kitu gani ambacho kimefanya wasanii hawa wawili kutengana ama wasanii hawa wawili kuwa na beef ambalo haliwezi kusuluhishwa hata na watu wazima. So far, lakini vile vile kupitia interview huyo ambayo msanii Diamond Platnumz aliifanya, tulikuwa tunahisi labda inawezekana ikawa ni issue ya ngoma nini, lakini mwisho siku Diamond aliongelea vitu vingi zaidi, na issue nyingi ambazo aliziongelea basi ni kuhusiana na Wasafi Festival 2019. Naweza nikasema msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anajua kucheza zaidi sana na sakata lake la kimziki. So far watu wengi sana Tanzania wamekuwa wakifanya matamasha yao kimziki, lakini Wasafi Festival 2019 kama vile alivyosema limekuja kitofauti na limekuja kitofauti zaidi. Yanazungumzia mambo mengi sana ambayo labda tulikuwa tukiyakosa kupitia medias mbalimbali ama kupitia shows mbalimbali, basi this time pia zimeweza kuja kupitia tu show hii ya Wasafi Festival. So siku ya jana vile vile msanii Diamond Platnumz akatusanua wazi kabisa kwamba kutakuwa na ugeni mkubwa sana hapa Tanzania. Nazungumzia siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019 ikiwa live kabisa kutoka Dar es Salaam Wasafi FM. Lakini vile vile aliweka wazi kwamba kupitia Wasafi Festival msanii kutoka Lagos, Nigeria, hapa namzungumzia Wizkid ambaye siku hizi ndio msanii ambaye anatamba zaidi. Lakini vile vile tukimzungumzia Wizkid, watu wengi tunafahamu amekuwa ni msanii ambaye amepata kolabo nyingi sana na kolabo kali sana na wasanii wengine kutoka mambele kama kina Chris Brown, kina Drake. So far kwa ni mwanamuziki mkubwa Sana kwa ujio wake tu hapa Tanzania ni heshima kubwa zaidi. Naweza nikasema Wizkid hii itakuwa ni mara yake ya pili kama sio ya tatu kufika hapa Tanzania, na hii itakuwa ni show yake ya pili pia kama sio ya tatu kuonekana hapa Tanzania. Lakini this time ameruhusiwa rasmi kabisa kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 likiwa chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kabisa tayari Wizkid atakuwa na show ya kibabe hapa Dar es Salaam na itakuwa ikisindikizwa na wasanii wengine mbalimbali kama list ambayo tayari Diamond Platnumz ameshaweka wazi. Lakini vile vile kupitia interview hii kulikuwa na mengine zaidi ambayo msanii huyu Diamond Platnumz alielezea, hususan kuhusiana na mziki wake, issue zake ambazo amekuwa akizifanya na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yake ya kimziki. Tunafahamu hata msanii Harmonize baada ya kutoka record label WCB hakuwahi kuwa na official statement kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, yeye akiwa kama baba mzazi wa Diamond Platnumz wa Harmonize, lakini vile akiwa ni mtu ambaye ndo alimlea na kuishi naye zaidi katika issue nzima ya kimziki, ya kuweza kuongelea neno lolote hata baada ya msanii wake huyo Harmonize kutoka record label yake hiyo ya WCB. Lakini siku ya jana basi Diamond pia aliweza kusanua issue nzima ya Harmonize. Na inaonekana tu watu wengi sana, ama naweza nikasema watu ambao walikuwa wakitengeneza mgogoro ambao umekuwa ukiendelea kati ya Diamond Platnumz na msanii wake wa zamani Harmonize, basi walikuwa tu ni watu ambao wanatafuta kiki. Kwa sababu ukija kuangalia msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anathamini sana maisha yake ambayo alitokea, na aliweka wazi kwamba mimi nimetokea maisha ya chini sana, ila Mwenyezi Mungu amenibariki na ndio maana nilioshika mkono watu wengine ikiwemo msanii Harmonize. So hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alielezea, na amesema kabisa anaendelea kuomba watu wengi sana kuendelea kumsupport msanii huyu Harmonize. Kidesign fulani watu wengi sana tuliamini baada ya msanii Harmonize kutoka record label ya WCB, basi kumekuwa na ugomvi mkubwa sana, either record label haikutamani kumuona msanii huyo kutoka, issue zingine kama hizo, ama ilikuwa kama msanii Harmonize amekuwa na kiburi ndio maana ametaka kuondoka na record label hiyo ya WCB. Lakini mpaka sasa hivi issue zima inaonekana iko poa. Meneja wake msanii Harmonize alielezea kwamba sasa hivi Harmonize yuko poa na management yake zamani, lakini vile vile tumeona hata Diamond Platnumz pia ameelezea kwamba yeye yuko poa kabisa na Harmonize, na anachoendelea kuomba tu watu ni kuendelea kusupport zaidi mziki wa Harmonize, lakini vile vile kuendelea kusupport mziki wa hapa Tanzania. So far tumeona juzi kati Diamond Platnumz alishinda tuzo ya utumbuizaji bora kabisa, na mara nyingi sana tuzo hizi ambazo amekuwa akiziwania amekuwa akizipata. And this time ametuahidi kitu kikubwa sana kuhusiana na tamasha hili la Wasafi Festival 2019. Na issue nzima ni kwamba amesema kwa sababu tayari juzi kati tu ametoka kushinda tuzo hiyo, basi anaamini sana kwamba yeye ataleta show la kibabe siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019 katika show hiyo ya Wasafi Festival ambayo itafanyika mkoani Dar es Salaam. And by the way, mlezi wa wanamuziki ambaye nikasema mbaba mwenye Dar es Salaam yake, hapa namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, pia naye alipata nafasi ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, na yeye pia alionekana kwenye interview hiyo, tukiwa tunaangalia kabisa kuelekea kwenye ile sikukuu ya Wasafi Festival. Basi naye kama mlezi aliweza kuweka wazi, amesema kwamba yeye anaamini kama ni mlezi wa wasanii wote kutoka hapa Tanzania, lakini zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi zake kwa juhudi sana, na hii ndio imekuwa sababu pia yeye kuendelea kuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz. Kwa tumeona Mheshimiwa Paul Makonda pia amebless issue nzima ya Wasafi Festival na kuhakikishia watu kuhusiana na issue nzima ya ulinzi, na kiamini kwamba sasa hivi Tanzania imekuwa ni nchi fulani hivi ambayo ni amazing sana, na yote kwa sababu ya usimamizi wake hususan kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam na issue zingine kama hizo. Lakini tukumbuke hivi nyuma Diamond Platnumz alishawahi kuweka mawazi matamanio yake kwamba ameshaiomba serikali uweze kumpatia eneo ambalo yeye anaweza akashusha arena matata sana kutoka hapa Tanzania. By the way, tumeona Mheshimiwa Paul Makonda ambaye pia amekuwa karibu sana na rais wa awamu hii ya tano, namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akaweka wazi pia yeye kabla ya kumaliza uongozi wake ama lazima katika vitu vyote ambavyo atakuwa anavifanya basi hakikishe kuna eneo ambalo yeye ataweza kupata la kuweza kujenga arena ambayo Diamond Platnumz ataonekana kama mtu ambaye yeye ataweza kuijenga. Nikirudia tu juzi kati hivi Diamond Platnumz kwenye interview mbalimbali alishaweza kuzifanya, alielezea kwamba yeye ametamani sana kuweza kujenga arena kwa sababu ni mtu ambaye amezunguka nchi nyingi sana na kufika sehemu mbalimbali na kuona jinsi gani majengo mazuri yamekuwa yakiendelea kupendezesha nchi na kuendelea kufanya nchi kuendelea kuwa ni nchi yenye watalii wengi zaidi. So hii haya ndo mawazo Diamond Platnumz na design fulani, basi kuanzia mwaka 2020 issue kama hiyo pia inaweza ikapata nafasi kupitia msanii huyu Diamond Platnumz.
Bado ukistick na mahusiano ama maisha Diamond Platnumz, tumeona kama kidesign fulani muziki wake sasa hivi umegoma. Yaani nazungumzia hajatoa ngoma tangia atoe ile ngoma ambayo alikuwa ameshirikishwa na Innoss'B kutoka Kongo, hakutoa ngoma tena mpaka tunakuja kumsikia kwenye album ya Jux, lakini yeye kama msanii hakuweza kusimama na kutoa ngoma yote. Lakini issue ni kwamba Diamond amesema mara nyingi sana anapenda kuchukua nafasi kuachia watu kusikiliza vitu mbalimbali, ngoma mbalimbali za wasanii wengine, lakini vile vile yeye ni msanii ambaye anapenda kusikiliza watu wengine zaidi, na this time alivyokuwa kimya basi kulikuwa na collab nyingi sana ambazo yeye tayari ameshaweza kuzifanya. Amesema kwamba yeye amekuwa na matamanio hadi kutaja ngoma hizo, lakini mpaka sasa hivi akaweka wazi yuko na ngoma na Swahili, lakini vile vile na Stefflon Don ambaye tumeona ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye ukanda huu wa Marekani katika mziki wake. Kwa hiyo very soon tunaona kwamba msanii Diamond Platnumz atadondoka na ngoma kama mbili ama inawezekana zaidi ya mbili, kwa sababu tayari amesema yuko na ngoma nyingi sana kwenye store na yupo tayari kabisa kuzidondosha ikiwa mwaka 2020. Kwa hiyo so far endelea kutune in na sisi Planta Media kwa kuweza kusubscribe, lakini vile vile kwa kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku take place kupitia hapa hapa Planta Media.